Nilivyokuwa natoka WCB, Diamond hakunilipa chochote. Yaani kama mkataba umeisha mtu kaondoka. Hakunilipa chochote ila aliniahidi nikitoka. Sio, umenielewa? Nisikilizeni. Nikitoka WCB atanipa Atanipa hela.
Sasampa.
Ila nimeshatoka na hela hajafanyaje? Hajanipa.
Alimwahidi kimaandishi,
Alimwahidi kimaandishi, alimwahidi kimdomo mdomo au kini.
alimwahidi mdomo.
Hii ni kimdomo.
Sio kimaandishi.
Hii inaonekana kimdomo hii.
We, iwe kimaandishi sasa hivi sisi tungeanza waraka wa mwanasheria.
Hii kimdomo.
Maana
Kwa hiyo sasa amemwambia mwenzake ukitoka WCB mimi nitakugea hela yoyote kusaidie, maana tumekaa wote vizuri, sijui nini nini, si unamjua Diamond. Tumekaa wote vizuri, tumesaidiana, tumeshirikiana na kazi, lakini ukitoka hapa mimi nitafanya, nitakusapoti. Kama ukiwa unahitaji hela yoyote labda kwenye nyumba, kwenye nini, kwenye kodi, nini, mimi nitakupa. Lakini huyo jamaa tangu ametoka, huyo Diamond mwenyewe kwanza hajawahi kumuona na hizo hela alizoahidi hajawahi kumtimizia.
Swali lake. Maswali mengine. Mimi kiuhalisia, like, mimi mpaka sasa hivi kusema kweli sijapata hiyo pesa yoyote ambayo sijapewa chochote yani kiukweli, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilichokuwa nacho nilichojichanga ndio nakitumia tumia kwenye project zangu, nafanya investment zangu kama mnavyoona vitu vinakuja kwenye quality nzuri. Kwa hiyo hii kipato changu nilichokuwa nacho nilikuwa na save ndio nafanya, lakini mimi bado sijapokea chochote.
Pole maskini.
Pole sana, pole.
Pole, pole.
Tumpeni pole.
Pole. Unajua?
Unajua hakuna kitu kibaya kama mtu umeahidiwa. Mimi mwenyewe nikiahidiwa hela, roho inakaa papo papo. Roho yangu inakaa juu juu kweli. Yaani mimi mtu akiniahidi hela, ananiambia Zara, siku fulani nitakugea shilingi 50,000. Yaani hiyo siku natamani ifike.